Ripoti kutokea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Wanajeshi wa Rwanda wanaounga mkono waasi wa M23 walirusha angalau kombora moja la ardhini hadi angani, inaonyesha waraka wa ndani wa Umoja wa Mataifa ulioshauriwa Jumatatu na AFP. Kulingana na waraka huo, kombora linaloshukiwa kuwa la Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF lililenga ndege isiyo na rubani ya Umoja wa Mataifa Jumanne iliyopita bila kuigonga, na inadaiwa kurushwa kutoka kwa gari la kivita katika eneo linalodhibitiwa na M23, inabainisha hati hii ya siri. Ujasusi wa kijeshi wa nje wa Ufaransa unathibitisha kuwa gari la kivita aina ya WZ551 lililo na mfumo wa makombora kutoka ardhini hadi angani ni la Rwanda. Picha mbili za angani zinathibitisha madai haya. Tunaweza kuona gari la kivita la magurudumu sita likiwa na limewekewa kwenye paa lake mfumo wa kurusha kombora na rada. Picha hizo zilipigwa katika takriban kilomita 70 kaskazini mwa Goma katika eneo la Rutshuru na ndege isiyo na rubani ambayo ililengwa na kombora hilo. MONUSCO inaonyesha katika waraka huo kwamba haifahamu makundi yoyote yenye silaha zenye mafunzo au rasilimali zinazohitajika kuendesha na kudumisha mfumo wa kombora kutoka ardhini hadi angani, na inaashiria kuongezeka kwa vikosi vya kawaida vinavyohusika katika mzozo katika mashariki mwa DRC. Hati hiyo inabainisha kuwa aina ya nyingi za silaha zilitumiwa na M23 na jeshi la Rwanda dhidi ya ndege zinazoruka na kwamba pia wanamiliki bunduki za kukinga ndege na mifumo ya ulinzi wa anga kama vile MANPADS. Waandishi wa waraka huo wanaamini kuwa mali mpya na za kuzuia ndege zinazotumiwa na M23 ni za jeshi la Rwanda. Zina hatari kubwa kwa serikali ya Kongo na ndege zote za MONUSCO katika eneo hilo. Rwanda inaendelea kukana uwepo wake na M23. Jumatatu hii maandamano yalifanyika katika baadhi ya miji mikubwa ya Kongo kupinga undumilakuwili wa baadhi ya mataifa ya Magharibi katika mzozo huu ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 20. Nikiripoti kutokea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV.